Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Kalima Story, vile vile Harmonize. Baba Levo bana ameamua kupondea lile dili la Harmonize ambalo aliweza kulipata Palm Village. Sasa Baba Levo kwa kweli hata nashindwa kuelewa ni kwa nini. Yaani yeye ameamua kulipondea kwamba lile dili alilopewa Harmonize sio dili, yani sio michongo, kwa sababu anaenda kuwa kama dalali mwanamke sasa hivi, atakuwa anatangaza nyumba kila kukicha. Wakati ni dili, mtu kasaini dili la pesa, amesaini pesa nyingi sana ujue pale. Yaani pale anaingiza pesa, analipwa pesa nyingi sana kutangaza, hata kama hata kwa miezi miwili, hata mwaka, hata miezi sita, mwaka moja, anapigwa pesa nyingi. Lakini Baba Levo kwa sababu ya hamuelewi mwamba, kwa sababu hampendi, ameamua kulipondea ile dili, lakini ni dili la pesa. Baba Levo unapataga madili ya kawaida sana, unapataga madili mara ya embe ya makampuni ya kubeti, unapata makampuni tofauti tofauti ya kawaida sana, lakini Palm Village ni watu ambao unaona kabisa wameinvest kitu kikubwa. Kuona mimi hata mtu anayechukua dili kama zile analipwa pesa nyingi sana, analipwa pesa nyingi sana. Lakini Baba Levo kaikataa, akasema hilo dili halina mchongo wowote, dili halina pesa. Harmonize anaenda kuwa dalali mwanamke, dalali mwanamke kiongozi. Kalima Story yeye kaposti hiyo video ikimuonyesha Harmonize akiwa ana sign hizo deal. Hebu tuangalie hapo alafu tuone Baba Levo alikuja kusema nini. Kama tutaka kuangalia, Kalima Story akaja akisema kwamba siku ya leo Harmonize amelamba dili nono siku ya jana, manake siku ya jana Harmonize ilamba dili nono sana la mamilioni ya fedha na Wachina wa Palm Village. Weka comment yako juu ya hili swala. Usisahau kutembelea YouTube channel yetu. Huyo ni Kalima Story. Lakini Baba Levo akaja akatia neno hapa. Baba Levo akaja akatia neno kwa Kalima Story akasema kwamba, akamwambia kwamba wewe Kalima Story, wewe acha kumsifia huyo, acha kumsifia asivi huyo kwamba anaenda kuwa dalali kiongozi, anaenda kuwa dalali mwanamke, tutapostiwa nyumba kila dakika, hakuna cha maana hapo. Kwamba anaenda kuwa dalali kiongozi, anaenda kuwa dalali mwanamke, hakuna cha maana hapo, tutapostiwa nyumba kila dakika. Huyo akaja mwambia sasa Baba Levo, kinachokuuma wewe ni nini? Kinachokuuma ni kupostiwa nyumba au ni wivu kupata dili mwenzako? Acheni wivu ambao una maana. Sometimes ampunguze shobo na maisha ya watu. Baba Levo inakuhusu. Wasema acha roho mbaya wewe mbwa wewe Baba Levo. Wasema Baba Levo, yeah but sio chawa kama ulivyo wewe. Wasema kwamba umelitamani hilo dili alingekuwa lako. Mbona wewe kila wakati unaposti kamari zako, mpumbavu mkubwa wewe, mpuzi. Wasema kwamba umepata mhao Baba Levo. Wasema kwamba umeona mjuso wake kama Wasema kwamba sasa dogo hilo wewe vipi? Yaani leo ndo nimegundua wewe ni chizi. Hata kiposti kitanda halipwi ka achaga ku jamani sikaandika nini? Unasema kwamba wewe kaka una shida gani lakini kwani Harmonize akiposti nyumba wewe unawashwa nini? Unasema kwamba wewe umekuwa nani kama sio hizi nyimbo za Baba Levo, yani unateseka. Mimi nyimbo zako kila nikijaribu kusikiliza sizielewi kabisa. Naona kama wewe unafoka foka tu, hauna cha maana. Halafu nataka kushindana na Konde Boy, kakuzidi kila kitu kaka. Nasema chuki zingine za kibwege, sio kila kitu lazima upige au pinge. Mheshimiwa, mheshimu mtu aliyekuzidi, ungejua ungekaa kimya. Harmonize sio level zako. Wewe endelea tu kutumika, mwisho wa siku na wewe utaondoka hapo. Liwalo na liwe, ipo siku yako wewe, tunakuombea upate mabaya. Wasema ni ukweli kabisa, huyu jamaa anazingua sometime kwa sababu anapenda sana kumuongelea Harmonize kwa mabaya. Mtu kapata mchongo wake mwenyewe, lakini anayeumia ni yeye. Kwani unateseka nini hasa Baba Levo? Wasikwamba nyie mlitaka jina ili iwe mlitaka jina ili iwe Wasafi Tower. Watu wanachokonoa, acha zipostiwe ili mradi hela zinaingia, mtateseka sana. Wasafi Tower sisi potelea wapi? Wanasema kama du, aha, muombe mwenzio ili na wewe pia ufanikiwe. Okay, muombe mwenzio na wewe siku moja ufanikiwe Baba Levo. Acha wivu. Wanasema kwamba nakubali sana Baba Levo. Wanasema kwamba mpuzi wewe na pua yako kubwa kama Unasema kwamba wewe naye puga sana ise, unapenda sana kumfuatilia mwenzio. Kwani wewe mama wawili una shida gani? Kazae mapacha basi huko. Unasema kwamba Baba Levo ana chuki huyu. Yaani wewe kiasi kwamba ukipewa pesa umuue Harmonize unaweza kabisa, kwa sababu mtu kapata dili la kwake, lakini unaumia ni wewe. Tatizo ni nini baba? Unasema huyu Baba Levo kwetu Burundi hatumpendi hata kidogo. Sema tu ulipata bahati kuwa raia wa Tanzania, ungekuwa huku jela ndio ingekuwa nyumbani kwako. Sisi Burundi ukikutana na mtu hakuna mchezo, ukimtukana mtu hakuna mchezo. Mpe amani mwenzako aishi na yeye. Kwa Baba Levo, Chifu Fresh, wewe huna kitu, kila siku kumtukana mwana. Unasema kwamba Baba Levo, nafasi hiyo ungeipata wewe, ungekataa wakati wewe ulitaka kumzalia bosi wako kabisa. Hebu acha upumbavu wewe. Unasema kwamba huyu mwamba ana roho mbaya sana. Wewe utaishia kushikwa kila siku. Unasema kwamba kumbe jamani watu wanatukana sana, hii sio poa. Unasema kwamba Konde Boy chukua viti kaa vyako kaka. Alafu ulikuwa mjanja kugoma kutoa mkono, maana haya madili usingeyapata sasa hivi. Hongera sana kaka. Unasema kwamba amechukua nafasi ya dalali kiongozi na yule dalali mwanamke. Unasema kwamba Mchina atatoa mamilioni, unamjua au unamsikia? Mamilioni kabisa kwa Harmonize. Aha. Unasema kwamba alipokuwa na shida alisaini mkataba wa WCB akapikwa vizuri, maana huyo cha wake Uchwala Master J alimkataa Bongo Star Search, alisema hajui kuimba. WCB wakampika akajua kuimba, wakamtoa akajulikana. Leo hii anasema mkataba ulikuwa mbovu. Hujui kwa vile amekuwa maarufu, amepata pesa ya kuwalipa kina Kalimastori kumchafua Diamond. Hata akumbuki mazuri ya Mondi, ina maana anakumbuka mabaya tu, hakuna mazuri aliyomfanyia. Sasa basi, kama mkataba umeandikwa Kichina, tafuta mkalimani bwana. Tumechoka na lawama zako, usijerudia tena yaliyokukuta kwa Wasafi ukaenda kulilia ya poti wa China wamekutesa. Tumechoka. Wanasema tunalipa kodi serikalini na mabilioni, sasa yeye ndo anapata kadiri ka kipuzi kama hako. Wanasema mkataba umeandikwa Kichina, yeye ana saini tu, subirini soon ataita waandishi wa habari, analia. Analia ya poti. Atakuwa analia ya poti. Kwa hiyo manake kwa umemwona Harmonize kama vile hajui yani kitu chochote, yani mkataba umeandikwa Kichina, kwa hiyo ana saini tu makaratasi, amepata mchongo. Kumbe hela yenyewe ni ndogo sana. Wasa kwamba asome mkataba vizuri asije dilia tena mbele ya Wachina. Akaanza kulialia mbele ya Wachina, hao watamuua kabisa, maana hawanaga mchezo na watu wapumbavu kama Harmonize. Wasika hongera sana, Mungu akuongoze akujalie zaidi ya hapo kaka. Wasika Baba Levo, wewe ni mtu mzima, acha kumwongea vibaya mwenzako. Hawa ni baadhi ya watu wakitoa maoni yao kwa Harmonize na mshauri kwamba ise atafute Mchina amsomee huo mkataba, baadaye sitaanza kulia tena. Anadai kwamba mkataba ulikuwa mbovu, wamemnyonya kwa muda mrefu, ametangaza lakini hela aliyopewa ni 10,000. Kwa hiyo inabidi sometime asome mkataba vizuri au atafute Mchina. Jamani ndio shauri jamani, mzuri sana, nimeupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, wewe comment yako hapo.